Watu wanategemea kuwa mfumuko wa bei tunaposema kasi yake imepungua, wanaenda sokoni wakute bidhaa zimeshuka, waende madukani wakute bidhaa zimeshuka, waende hospitalini au sehemu yoyote ya huduma wakute huduma gharama zake zimeshuka. La, sio hivyo. Kinachosemwa hapa ni ile kasi inakuwaje sasa? Nitatoa mfano. Huu ni mfano tu wa kufikirika, msije mkasema kwamba ndivyo ilivyokuwa. Tutoe mfano wa mchele ulikuwa kama shilingi 2000 mwezi Aprili mwaka jana, ukawa unapanda kwa tuseme kwa 500 500, 2500, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000. Unaona kasi ile si ni moja hiyo inavyokwenda. Chukua na mchele mwingine au ni kama ule ule umeanza 2000 kama ule ulioanza, lakini ukapanda 2100 na 200 na 300 na 400. Lakini angalia zote zinakwenda hivyo juu. Kasi ukiangalia kasi hizi mbili ni tofauti. Kasi ya kwanza ilikuwa inapanda kwa 500 500, ndio kasi yake hiyo. Ilikuwa inapanda kwa 500 500, ndio inapimwa kama ingekuwa ni bidhaa zote. Na huu mchele mwingine ambao umeanza 100 100, kasi yake ni tofauti. Sasa tunapima vipi? Tunapima ni kama mchele ule ule umeuchukua wa shilingi 2000 umeanzia pale pale. Ulianza kupanda 500, ukawa 2500, ukawa 3000. Lakini katika kipindi fulani ukaanza sasa, baada ya kupanda kwa 500 500, ukapanda kwa 100 100. Ukasema 3100, 3200, 3300, 3050, ndio tunasema kasi imepungua. Ukiangalia hivyo inamaanisha kwamba sio bei zimepungua, maana ni kasi imepungua, ndio maana yake, kasi yake. Sasa kama bidhaa zote wanavyotegemea watu zingekuwa zimeshuka, na maana ya uchumi umedorora. Kwa nini uwezi leo ukawa na bidhaa umenunua kwa shilingi 10,000 alafu kesho ukauza kwa shilingi 9,000? Utakuwa na mfumuko ambao ni hasi, na maana uchumi nini umedorora huo. Sasa haupo huo uchumi wa namna hiyo, hakuna mwekezaji ambaye atafanya uchumi huo ukawa uchumi hasi. Na vile vile kama mfumuko wa bei ni mkubwa, umeingia kwenye 15, 20, 25, maana uwezo kitu unachokipata wewe ukichukua pale kununua uwezi ukafaidi chochote, kwa sababu hela yako itakuwa haina thamani tena, maana kila siku kasi yake imekuwa kubwa. Kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili kumechangiwa hasa na kupungua kwa mfumuko wa bei za bidhaa za vyakula. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeonekana. Mahindi ni kwa asilimia 5.2, unga wa mahindi kwa asilimia 5.6, mtama kwa asilimia 7.3, unga wa muhogo kwa asilimia 9.3, maharage kwa asilimia 9.2 na mihogo mibichi kwa asilimia 13.2. Nadhani maelezo ya kina kama yatakuwepo mtayapata kwenye karatasi ambazo mtapewa. Tunapoangalia hii ambayo ni mwaka kwa mwaka, huwa tunaangalia mwezi huu na mwezi uliopita. Hapa ndio tutofautishe tena. Hapa tunaangalia mwezi March na mwezi Aprili ni ambayo nitaongea. Lakini sasa nilichokuwa naongea ni katika kipindi cha mwaka mzima unaoishia mwezi fulani, ndio ambazo nilikuwa natoa kwamba inapima mfumuko wa bei ambayo inapima nchi zote ulimwenguni. Sasa ukiangalia kwa mabadiliko ya bei ya mwezi hadi mwezi, kuna mabadiliko ya asilimia 0.4. Unaona sasa tofauti, kuna 0.4 ikilinganishwa na badiliko la asilimia 1.2 hadi mwezi. Mchele umeongezeka kwa asilimia 1.2. Wakati kule nilikwambia ya mchele tofauti, si ndio? Mwaka kinachoishia kipindi fulani. Mboga mboga kwa asilimia 1.9, njegere kwa asilimia 1.4, viazi vitamu kwa asilimia 2.6, ndizi za kupika kwa asilimia 4. Hili ni badiliko la mwezi hadi mwezi, lakini katika kipindi kinachoishia mwezi fulani niliwatolea mfano nikasema kulikuwa na mabadiliko ya tuseme mahindi kwa asilimia 5.2. Na huku unaweza kukuta kaongezeka kidogo, lakini tofauti na ile ya mwaka. Kwa nchi za Afrika Mashariki kumekuwa na Kufanana kwa ajabu ambao mimi kwa mara labda ni mara chache kutokea. Uganda, mfumuko wa bei, kasi ya kupanda kwa bei umefika 1.8% kutoka 2% kwa kipindi kilichopita mwezi uliopita. Na kwa Kenya ilikuwa 4.18, sasa imekuwa 3.73. Na sisi
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.